Shangaa mechi za Yanga siendage, lakini ya leo nimeshangaa nimekuja. Nimekuja, unajua mechi ya kuamua mtu kwenda makundi ni mechi inakuwa ni tough. Kwa hiyo Yanga leo wamecheza sikitoto, wamecheza kujikaza na hakuna mechi nyepesi za kuamua makundi. Mechi zote zinakuwa tight. Kwa hiyo siku ya leo Yanga wameshinda, ndio klabu bingwa inatakiwa iwe hivi.
Na pengine hii bure ambao wamepewa Young Africans siku ya leo ndio imekusukumiza zaidi wewe kuja hapa Benjamin Mkapa.
Watu watasema hivyo, lakini mimi kwa ujumla ni kwamba nimelipiwa ndio nikaambiwa nije. Mimi mechi sijagi hivi hivi.
Umelipiwa.
Mpaka unaona nakuja ujue shughuli ilikuwa pevu.
Nani wewe kakulipia?
Ni kiongozi kanilipia.
Wa Young Africans.
Hasa njoo angalia game yetu.
Nakwambia njoo uenjoy.
Game yao nimekuja nimeiona Yanga wamecheza vizuri na wamestahili kushinda siku ya leo.
Tuzungumzie dakika 90 za mchezo huu wa leo kwa upande wako, wakati ulikuwa unautazama uliona ni mchezo wa namna gani?
Ni mechi ambayo ilikuwa yoyote alikuwa anatakiwa kwenda. Yoyote sema Yanga aliwahi kupata goli mbili. Hizo goli mbili ndio zikamfavor akaweza kuvuka zaidi. Lakini mechi hii ya leo ni mechi yoyote alistahili kwenda. Wale walistahili, Yanga alistahili kwenda. Kwa sababu wale hata goli lao nashangaa kwa nini limekataliwa.
Goli gani ile ambayo ilikuwa tayari mwanzo baadaye kashanyosha kipindi?
Goli kwa zuri sana. Goli kwa zuri nashangaa kwa nini wamekataliwa. Haijaleta picha nzuri.
Kwa mechi hii ya leo ulivyoiona Young Africans, tatizo lilikuwa wapi? Ni kwa Romain Folz mwenyewe kocha au wachezaji kama ulivyokuwa unadai? Bado unadili na wachezaji.
Wachezaji, uwezo wa wachezaji bado ni mdogo sana. Wale wakutana na Simba wanaweza kufunga hata goli 5, 4. Wamekutana
Wakutana na Simba wanaweza kusema walikutana, lakini
wamekutana mifuniko yote imekutana.
kipa na mfuniko.
Pipa na mfuniko imekutana. Kwa hiyo maamuzi ndio hayo yaliyotoka siku ya leo.
Mlikutana nao lakini katika ngao ya jamii wachezaji hawa hawa.
Ndio nakwambia hivi, kwa sasa hivi Yanga imedrop, imedrop, inazidi kudrop. Yaani kwa Yanga hii sioni ikienda robo finali.
Ah, mchungaji.
Mimi nakwambia kweli.
Kwa nini?
Siingia makundi. Hata wenyewe unaona wametoka hapa lakini hawana raha.
Wametoka lakini mbona wanasema kwamba wamefungwa Silver Striker, wanaumia, mnaumia nyie.
Hawana raha haya. Yaani wao wameshinda hii game lakini hata raha yenyewe hawana. Usimuona hata kushangilia washangilie.
Mimi nimeona wanashangilia.
Hao watu wanatoka kama vile hii mechi
Mimi nimeona wanaimba na Viola bonge la dada.
Kwa jumla ni kwamba Yanga Afrika wamejikaza tu. Hata kama unavyoona wanaimba wanajikaza. Kwa sababu Yanga Afrika wana mpira wao, mpira wao hawajauona. Kwa jumla hii mechi hii ya leo Yanga wameshinda, lakini wameshinda wakiwa na maumivu. Wameshinda lakini roho wameshikilia mkononi. Mpaka filimbi ya mwisho ndio wamekuja kuhakikisha kwamba ameenda.
Kipindi cha pili kuna namna kama tuliona Young Africans, kuna namna kama walikuwa wamedrop tofauti na kipindi cha kwanza. Unahisi tatizo lilikuwa wapi kwa wachezaji? Walikuwa wamechoka ama
Sio wamechoka. Mechi ishakuwa ngumu, wale ni wazoefu. Yanga Afrika wachezaji wazoefu walio wengi hawapo. Yanga kilichofanya leo ilikuwa lazima arudishe goli, alafu aje aongeze goli. Mbaya zaidi wale wenzetu wamepata goli lakini goli lao limekataliwa. Sasa hiyo sababu ni nini? Yeo leo walistahili kupita wale mabwana, lakini pita yeye bahati mbaya bahati nzuri.
walistahili kupita? Ila mimi naona tayari mnyosha kibendera kashanyoosha.
Nasema hivi, lile goli lilikuwa goli sahihi. Kwa sababu ukiangalia offside itokeje? Kwenye goli offside inatoka wapi? Kwa hiyo wamenyimwa goli lao ambalo lilikuwa zuri sana.
Tumzungumzie kidogo Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu siku ya leo kama hakuwa na wakati mzuri mpaka baadhi ya wachezaji wenyewe wa klabu ya Yanga wakawa wanatamani kocha hamtoe. Unahisi ni nini kinamsababisha Prince Mpumelelo Dube kwa hivi?
Huyu ndio siku zote anakosesha Yanga ushindi.
Na leo
Nafasi alizopata zote kwa ni magoli, lakini zote anakosa. Kwa hiyo yeye ndio akawapa uzito wenzake. Ushindi wa leo ungekuwa mkubwa, lakini yeye amecheza kama vile kama kawaida yake kukosa magoli. Nafasi 10 zote anakosa. Nafasi 8 zote anakosa. Ndio kitu ambacho kimefanyika siku hii ya leo.
pengine aende tena kwa pastor akapata maombi, mchungaji nini ukamwombea, tukamwona Prince Mpumelelo Dube yule ambaye alikuwa ametoka, utamwombea
Aje hata kwangu, aje kwangu tu mimi nitamwombea. Aje kwangu mimi nitamwombea na maisha bado yataendelea.
na
Lakini kwa ujumla Yanga timu hawana. Hawana timu Yanga. Na hali hiyo ikiendelea, sioni Yanga ikivuka kwenda robo finali. Kwa sababu katika siku ambazo Yanga wamecheza vibaya siku ya leo. Mechi alikuwa anashinda hata 5. Maana yake watu kuamua magoli ndio yale nilikuwa nazungumza, wachezaji ambao kuamua magoli Yanga Afrika wapo. Ni wachezaji si akina Ziki.
nani?
Wakina Musonda ndio walikuwa wanaamua mechi kama hizi.
Kisi aliondoka muda tu.
Sawa, ndio hiyo wana struggle. Wewe unaona kama jambo jepesi, lakini unavyoona graph inazidi kufanyaje? Inazidi kudrop muda unavyozidi kwenda.
Tuseme kwamba Young Africans hawana kiungo mchezeshaji pale katika timu yao.
Kwa ujumla kama leo issue ya Aucho ashaondoka, lakini bado watu wanamkumbuka Aucho. Kuna vitu ambavyo vimepotea yeye ndani ya Yanga Afrika.
Kumbuka. Nani kamkumbuka mchungaji?
Wana Yanga wenyewe wanamkumbuka, wenyewe wanalalamika. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi za kuamua kwenda robo finali zinatakiwa ziende hivi. Sio mtu unashinda goli 5 6. Hii inaonyesha jinsi gani kulikuwa na ushindani. Na klabu bingwa si kama wepesi watu wanaofikiria. Klabu bingwa siku zote ni ngumu. Haijalishi timu iko inatoka nchi gani. Klabu bingwa zote ni ngumu na usidharau. Usipoangalia unatoka. Leo tumeona FC Lupopo ya Kongo wamemtoa Orlando wametolewa.
Orlando Pirates.
Kwa sababu gani? Ile kusema kwamba ile timu ya kawaida tu timu ndogo. Kwa hiyo pesa klabu bingwa si nyepesi kama watu wanavyofikiria. Yeah. Na zinakuwa tight. Meza za klabu bingwa barani Afrika.
Malengo ya Young Africans ni Kuweza kufika makundi kama alivyosema rais wao Engineer Hersi, na tumeona hatimaye wameweza kulifanikisha hili. Je, unaiona Young Africans ina nafasi ya kufika fainali katika mashindano haya?
Wafanye kazi. Wafanye kazi. Kwa sababu makundi huwezi kujua utapangiwa na nani. Unaweza kuwa majanti wawili ikawa tena shughuli pevu. Kama hao jamaa wanatoka Malawi lakini wanatuhangaisha hivi. Je, tukapangiwa na Waarabu, shughuli inakuwa pevu zaidi hapa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi ya leo ilikuwa ni mechi nzuri, lakini Prince Dube amewakosesha Yanga ushindi mkubwa. Prince Dube kawakosesha Yanga ushindi mkubwa. Prince Dube leo kama ingekuwa iko fiti, kama anavyokuaga mchezaji fulani, leo Simba angeza Yanga angeweza kushinda magoli zaidi ya 5. Lakini baya zaidi Dube leo nafasi za kushinda anashindwa kushinda. Sasa unategemea nini? Ndio timu ambayo inatakiwa iende robo finali. Robo finali unakutana na watu hasa. Acha hao wanatoka Malawi, unakutana na watu kweli kweli. Leo umeona FC Lupopo. Leo wamecheza na Orlando. Shughuli ilivyo kwa pevu. 3-3 Johannesburg, 3-3 Congo. Penalty ya mwisho wamekosa, wameenda FC Lupopo. Kwa hiyo mechi za klabu bingwa hakuna mechi ndogo. Mechi zote ni ngumu. Ugumu wake unakujeje? Uwe na timu na wewe ni bora. Yanga Afrika kinachowasumbua mpaka sasa hivi quality ya wachezaji wale kwa Yanga Afrika hawapo. Umeelewa? Wameleta watu wa kubeti. Timu hii bado inaonyesha kwamba ilikuwa inamhitaji Aucho. Timu hii ilikuwa inamhitaji Chama.
Pengo lake bado halijazibika.
Bado inaonekana. Timu hii bado inaonekana ilikuwa inamhitaji Aziz Ki kwa ujumla. Kwa hiyo siku hii ya leo Yanga Afrika ameshinda, ameenda, lakini wana kazi kubwa sana kutengeneza timu ilizokwenda robo finali. Maana sasa hivi wataenda makundi na makundi huwezi kujua utapangwa na nani. Kwa hiyo inabidi wajipange sana. Kwa sababu makundi unaweza kupangiwa na majanti wawili ukaishia nafasi ya tatu. Wajipange kweli kweli, bila hivyo Yanga Afrika ndio hivyo tena itakuwa bye bye.
Kocha tayari kashatambulishwa huko ndani.
Hata kama katambulishwa sasa ndio hiyo ninayokueleza. Na yeye atakuja na plani zake. Sasa hizo plani mpaka zije zikriki itakuwa ni muda ushaenda. Lakini mimi nilichofurahi, robo finali unaenda lakini huendi, au makundi unaenda huendi kiwepesi, unaenda kiugumu. Klabu bingwa ikopeshi. Klabu bingwa kila mtu kwake ni mzuri. Usimdharau kwa sababu anatokea sijui wapi. Bila hivyo anaweza akakutoa nishai kama leo. Leo ingetokea wakipata goli moja tu au ile lazima ingekubali kwamba ile goli biashara kwa imeshaisha. Bahati mbaya naye akanyuti siku ya leo.
Wanasema ya kwamba hamkuambia nini Silver Striker ya kwamba Young Africans hawapendi mdomo, ndio maana mkawapoza kwa uchizi vunga.
Yani kilichotokea ni kwamba hivi leo Yanga Afrika inaonyesha ni jinsi gani walioondoka ilikuwa ni quality kubwa sana Yanga Afrika. Leo hii ukimwangalia mtu kama Dube amekosa nafasi ngapi? Nafasi karibu tatu zote anakosa peke yake. Nafasi ambazo ilikuwa ni clear ni magoli. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo Yanga Afrika wamekosa ushindi mkubwa kwa sababu Dube kawaangusha. Dube leo ilibidi ashinde tena goli hata mbili zote. Kwa hiyo kwa ujumla siku hii ya leo wameingia makundi, lakini wajipange siku zinavyozidi kwenda.
Unaona nini kimewakwamisha Silver Strikers kwa leo? Nini kimewakwamisha Silver Strikers?
Quality. Kufuzu pamoja na kufuzu. Pamoja na kufuzu, lakini bado walihitaji washinde kuanzia goli tatu na kuendelea. Kwa sababu mtu kama Dube hawezi kukosa magoli kama yale. Ni magoli ambayo yanaonekana kabisa unatoka ushinde. Unakoseje? Kwa hiyo mimi leo tuwashukuru, maisha yanaendelea.